AZAM FC imegoma kukaa mezani na mabosi wa Yanga ambao wanawania saini ya kiungo wao Feisal Salum Feitoto, ambaye pia anawaniwa na Simba Sports Club kwenye dirisha hili la usajili linalotarajiwa kufungwa Agosti 15 mwaka 2026. Yanga imepiga simu moja kwa moja kwa mabosi wa Azam wakitaka kukaa nao chini kumaliza dili hilo, lakini vigogo wa wapika chapati hao wa Dar es Salaam wakadai hawapo nchini kwa safari za kikazi. Yanga ilishakubaliana na Feitoto ikitaka kumpa kiasi cha shilingi bilioni 3 ikiwa ni ada yake ya kusaini mkataba, dau ambalo lilishakubaliwa na kiungo wao huyo wa zamani. Hata hivyo, Feitoto bado ana mkataba na AZAM FC wa mwaka mmoja, ambapo Yanga lilazimika kukaa chini na wapika chapati hao wa Chamazi, lakini wakaingia mitini. Kama Feitoto angetaka kuondoka kwa njia ambayo alitumia kuondoka Yanga kwa kununua mkataba wake, basi wapika chapati hao waliweka kipengele cha dola milioni 1.5 sawa na bilioni 4 ili kuununua mkataba huo. Yanga ambayo ilimuuza Feitoto kwa zaidi ya shilingi milioni 250 mwishoni mwa msimu 2022-2023 baada ya kuwepo mvutano mkubwa, hakutaka kutumia kiasi hicho kununua mkataba huo, ikitaka kukaa mezani na wenzao wa Azam kisha kukubaliana. Simba nayo ilikuwa inataka kumnunua Feitoto, lakini ikakwama kukaa mezani na wapika chapati hao wa Dar es Salaam kutokana na tofauti za kibiashara na mabosi wa wekundu hao. Simba iliishia kukubaliana na Feitoto pekee ikitaka kumpa kiasi cha shilingi bilioni 2.8 kama dau la kusaini, lakini bado ikatakiwa kumalizana na matajiri hao wa Chamazi. Timu ambayo ingekuwa inataka kumsajili Feitoto ilitakiwa kuwa na kiasi cha shilingi bilioni 7 ikiwemo ni dau la usajili la kiungo huyo bilioni 3 na zile shilingi bilioni 4 za kuvunja mkataba wake, mfupa mgumu ukibaki hapo kwa Simba na Yanga. Kama Azam ingefanikiwa kukaa mezani na Simba kisha kukubaliana kuuziana mchezaji huyo, basi Yanga ingevuna kiasi cha shilingi bilioni 1 kutokana na makubaliano ya klabu hizo mbili wakati wakiuziana Feitoto misimu mitatu iliyopita. Maana yake Azam ilitakiwa kuweka fedha ndefu zaidi ili kuhakikisha nafanya biashara ya faida kisha kuwalipa Yanga chao kulingana na makubaliano ya klabu hizo mbili. Azam katika kuzikomoa Simba na Yanga ikaweka mitego miwili. Kwanza ikamwekea ulinzi mkali kiungo huyo kwenye kila hatua kuhakikisha hayatokei makosa kama ambayo yalitokea kwa aliyekuwa mshambuliaji Selemani Mwalimu ambaye alifanya mazoezi na Simba jioni ya Agosti 10, 2026 kisha alfajiri ya Agosti 11, 2026 akatua Yanga. Azam mbali na kumwekea ulinzi huo Feitoto ikabadili akili, ambapo baada ya kuvunja kambi yake ya maandalizi msimu mpya pale nchini Rwanda jana ikaelekea moja kwa moja jijini Arusha ambako Jumamosi ya Agosti 15, 2026, siku ambayo dirisha la usajili litafungwa, itacheza mchezo wa kwanza ligi kuu bara dhidi ya Polisi Tanzania. Hesabu hizo za Azam ni kumweka mbali Feitoto na ukaribu wa mabosi wa Simba na Yanga. Endapo angekuja moja kwa moja jijini Dar es Salaam ingeongeza presha kwa kiungo huyo. Akizungumzia hatua ya usajili huo wa Feitoto, rais wa Azam Nasoro Idrisa Fadha amekiambia moja ya chombo cha habari kuwa hawana mpango wa kumuuza mchezaji yoyote kwa sasa ambaye yupo kwenye kikosi hicho, ambapo nikimnukuu anasema, kama unavyofahamu tuna malengo yetu, wachezaji ambao tumeachana nao tulishamaliza kuwatangaza, hawa ambao wamesalia hakuna ambaye tunataka kumwachia au kumuuza na hatujapokea ofa yoyote kutoka klabu yoyote. Imeandikwa na Hatim Naheka na kusoma kwako na Hamza Saifu.